Aha, bwana Harmonize ameshare cover inayoashiria ujio wa wimbo wake mpya. Cover hilo pia namna lilivyodesainiwa linaibua maswali yasiyo na majibu. Hebu tazama, ni mkono wa kulia umeshika ua au maua na wa kushoto upo ni design kama kifuani hivi, ila sio katika kifua, na design kama amefunikwa na shuka hivi, so tafsiri yake bado haijapatikana. Kwa design ya cover inaashiria wimbo utaitwa You, lakini pia amepatanisha na ujumbe ambao unaashiria kuwa wimbo huo utakuwa maalum kwa ajili ya kuomba msamaha kwa aliyekuwa mpenzi wake Kajala Frida, na ujumbe huo unasema hivi: ikiwa sauti na kipaji changu hawa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, angalau kuelezea kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Akaweka dashi dashi fulani vyafu akasema nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu. Akaweka katika mabano hivi na akasema zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Akasema sababu ya kwanza, kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana watatu nafasi, na mapenzi ni ya wawili, pamoja na mingi ya aina hiyo. Na sababu ya pili akasema, kama hukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangeweza kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu zote. Ungekaa chini na ya kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Kamaliza kwa kusema hivyo, lakini akaendelea sababu ya tatu, hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kuomba msamaha kwa staili niliyoitumia ya kuweka bango, nikili ni ngeni sana na imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe. Akaweka emoji fulani hivi ya kuweka mikono kwamba ni kama vile mtu ningedhalilika na kuchekwa mno, ila bado umejinyamazia zako kimya. Hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea wa pili. Nikiri tu napitia kipindi kigumu sana, na hichi ndo kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti na kipaji ndo vinafanya naitwa Harmonize. Aliyesimama na kukuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi wanakihitaji, ila kukuona wewe Frida, kutokana na upendo na huruma yako, na hii leo nipo hapa kukuelezea mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu. Alafu akaweka 8 ni kama vile muda hivi majira ya saa 2 usiku hivi, alafu akaweka emoji fulani hivi ya kopa hapo, kitu kama hiki hapo, sijui alimaanisha nini, atueleze. Sasa sijui huo wimbo utatoka kwa muda huo, wala hatuwezi kuelewa. Na katika Insta story Harmonize aliweka picha ya Kajala Frida na kuandika ujumbe huu hapa ambao unasema, one day I will sit down and explain what you mean to me. I have been around the world. Akaweka emoji ya dunia hivyo, akasema I have seen a lot of beautiful girls and all I can say is you are human. Akaweka emoji fulani ya kichwa cha mwanamke hivyo, akasema to me sorry I miss you partner. Akaweka emoji fulani hivi hapo. Hayo ndiyo mambo ambayo ameyafanya mtu mzima Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Basi utaniandikia katika sehemu ya comment section. Huyu akasema huyu jamaa kweli mshamba, yani ajui hata nini maana ustar. Lakini kuna mwingine akasema du, Konde si ujinyonge tu yaishe. Na huyu akasema Alisema hata tena ngoma hadi mwakani. E bwana, huyu Harmonize alisema hatatoa ngoma tena mpaka mwakani. Tuendelee kusikiliza albamu yake ya High School akiwa anaachia video taratibu fulani hivi, lakini hapa ameonyesha dalili ya kuachia ngoma nyingine. Sasa huyu fans anakuja kucomment kwa kusema si alisema hatotoa tena ngoma hadi mwakani, huyo kaweka na alama ya kiulizo hivi. Lakini huyu akasema Harmonize karogwa, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akasema du, kumbe na mimi nikiwa mkubwa nitateseka hivi, akaweka emoji zake za kucheka. Lakini huyu naye akaja kusema kila nikikumbuka Harmonize alivyokuwa anafuta tatuu ya Kajala kwa dharau na baki tu nacheka. Kuna kitu nimejifunza kwenye maisha kupitia Harmonize, kukurupuka sio kuzuri. Bwana, hicho ndicho walichoandika wadau mbalimbali, lakini na wewe pia unaweza ukaniandikia, alafu mimi nitapita nao. Nikukumbushe kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu yanaandikwa subscribe hapo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama na kuisikiliza, lakini pia utagusa na alama ya kengele ili uturn on notification ili upate taarifa pindi tunapopandisha video za matukio katika chaneli hii ya Abelvil TV. Mimi majina yangu naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.